Unajua mafans wengi wanajiuliza nini inaendelea kati ya Dofido na VJ Patelo, lakini juu mimi nawapeanga story mwecheche, nimekuja kuwafunulia hii beef yote inatokea wapi. So saa hii VJ Patelo na Dofido wako kwa beef ingine kali sana, lakini usahau kwa hii yote the master hii yote nani? Tunakuja kumpata Toxic Lyrikali na Maurugwash. Na nikishaleta hawa Maurugwash na Toxic Lyrikali, unajua hii beef iko kati ya The Wrong Turn Family na 34 Brick. Mmeweza kupata sasa. Sasa turudi 2025. VJ Patelo na D waliweza kufunga harusi yenye iliweza kuwashtua watu wengi sana. Harusi tunaambiwa iliweza cost over 500 million Kenya shillings. Hata Jalas alikuja akasema huyu VJ Patelo anamshinda kwa do. Hata aliadmit akasema yenyewe VJ Patelo ako na do. Hata yeye mwenyewe amfikii. Lakini inakuwaje saa hii VJ Patelo na Dofido wako kwa mvurugano? So acha niweke kiundani, acha niwavutie kiundani na niwekee kwa ile possible outcome, what is going on between these two celebrities. Number one, unajua since VJ Patelo na D wafunga harusi, kuna mtu mmoja hakufurahia, ni Dofido huyu hapa. Dofido anasema VJ Patelo aliingia kwa marriage kama bado hajakomaa akili. Tena VJ Patelo ni mtu amewekwa. Kwanza VJ Patelo ni mtu ameolewa. Hayo ni maneno ya Dofido, sio yangu. Hayo ni maneno ya Dofido. Tena endelea kusema huyu VJ Patelo ni chiwawa. Lakini Dofido naye ni mchokozi. Dofido ni mchokozi. Ati VJ Patelo ni chiwawa, yani mtu amewekwa na mama wa. Sikuwa najua kama itakuwa serious hivi. Hapo ndio vita ya Dofido na VJ Patelo inaingiliana. Lakini pande ya VJ Patelo naye anakuja kusema yeye ana shida kitu hata chiwawa. Yeye pande yake anaangalia ganji. Ganji ni na bonga. Juu yeye anasema Dofido amechukua mabati akagongelea kwa mdomo, akaanza kusema hizo masilva. Hizo ni mabati zimeokotwa pale River Road. Amekuja akagongelea kwa mdomo, akaanza kusema hizi ni masilva. Ana silva yote. Kama Dofido anataka kuonyeshana do, aonyeshane zile chain zenye yeye ako nazo. Lakini Dofido naye anakuja anamwambia hapana, chain gani? Na hizo nyororo za kufunga dogi. Sio ni chiwawa, wewe umefungwa. Wewe umefungwa, sio hizo ni nyororo umefungwa nazo. Hizo sio chain. Hizo sio necklace zenye unasema ati za diamond. Hizo ni nyororo umefungwa nazo. Lakini sasa kwa hii game nakuja kuwapata 34 Brick, sema Toxic Lyrikali na Maurugwash wakatokea from nowhere, wakaingia kwa game. Ukashindwa Toxic Lyrikali na Maurugwash wanaulizana nini na VJ Patelo. Alafu nakuja kuambia kama huja subscribe, subscribe. Ndio tumeanza. Toxic Lyrikali na Maurugwash wanaingia kwa hii game juu ya kitu moja. Hivi majuzi VJ Patelo alikuja kwa media akasema Toxic Lyrikali na Maurugwash huwa wana fake life. Wao waishi ile maisha wanaonyeshana kwa mtandao. Hawa watu number one, allegation yenye anaweza kumake ni Toxic Lyrikali wakiwa na Maurugwash, wao wanatumia ngao ma video vixen. Wakishashoot mavida, so wanachukua wale ma video vixen wanawanyandua. Hey, VJ Patelo. Huyo ni VJ Patelo. Na kukomea hapo, akasema unaona huyu Toxic Lyrikali na Maurugwash hawananga keja, wote wanaishi kwa single room moja. Hata baada ya kuenda mashows wapi yo, wote excuse me, wote wanaishi kwa keja moja. Maurugwash, Toxic Lyrikali, Wana flaunt maisha yenye si yao. Hata gari wanatembea nazo zote za kukodisha. Huo ni VJ Patelo. Lakini Toxic Lyrikali pande yake anasemaje? So unajua ndio jui beef ni beef na imeingia kuwa beef ingine kubwa sana. Toxic Lyrikali alimekuja kukutana na Dofido. We sema ni ma shwa shwa shwa. Yaani ni mapangale mapangale. Na hii inakuletea picha gani? Dofido ni mtu wa 34 brick, ana support Toxic Lyrikali. So hii ni vita ya Wrong Turn Family versus 34 brick. Lakini nikiongelea 34 brick, mnajua 34 brick imesimamia kina nani na Wrong Turn Family imesimamia kina nani? Tukianza na Wrong Turn Family, ile ni group ilikuwa na Mad G, mzee mwenyewe the baddest Mad G, VJ Patelo na Kichuni. Na kwa hii group ya Wrong Turn Family haikuenda venye nafaa. Kwa hiyo group sahii kumebakia na wasanii wawili peke yao, Kichuni na VJ Patelo. Uliza nini li happen, nikwambie nini li happen, na ndo tunakuja hapo sasa. Kuna time VJ Patelo walikuwa kwa beef na wasanii wa Banton, akasema hii music ya Banton ni ya muda na wasanii hawananga pesa, kazi yao ni kutafuta wamama na kutembea na wao. Hiyo time G alikuwa amejitenga kidogo tu na VJ Patelo. Na ukumbuke mtu alitoanga song ya Patelo na D, mimi nataka love like this, yani love ya Patelo na D. Kumbuka ni Mad G, Mad G. Mad G akajitenga, akatoka kwa The Wrong Turn Family, akasema yeye beef za hao jamaa yeye hajui. Yaani akaita kina VJ Patelo, hao majamaa hawajui. Manze, unaona venye ni kunoma. Mad G akajitoa, ikabaki ni VJ Patelo na Kichuni. Pande ingine ya The Wrong, pande ingine ya 34 Brick ambayo inaongezwa na Toxic Lyrikali, hapo tuko na Maurugwash. Alafu Maurugwash anakuwa na sauti ingine natural. Nishawambia napiga luku, nishawambia naweka mnyweso, nishawambia hao mademu hao wanapita nao, yo yo yo, mimi ndio Maurugwash yo. Yani mwili ni kubwa lakini sauti ni nyororo. Huyo ni Maurugwash. Alafu watatu tunampata Only Mo. 34 Brick versus The Wrong Turn Family.
Lakini penye imefika sasa hivi beef ya watu wote, nani atashinda? Who is the beast in this beef? Ndio tunarudi nyuma tunasema VJ Patelo anasema yako na do kushinda Toxic Lyrikali. Na hivi majuzi baada ya ile allegation ya VJ Patelo kusema Toxic Lyrikali analalanga na mavideo vixen na bado wanaishi kwa nyumba moja kama mabata, akaamua kumutext Toxic Lyrikali kumwomba kolabo. Ndio hii hapa. Hii. Baada ya allegation zote akaamua kuomba Toxic Lyrikali kolabo. Akasema wote ni wasanii wa mtaa, wote ni wasanii wa ghetto na wanafua supportiane. Lakini cha kushangaza ni Toxic Lyrikali hakureply hiyo meso. Akasema uchi wao ananiambia nini? Hakureply hizo messages. Yeye aliziachanisha tu hapo zikiwa hanging, aka screenshot akazika kwa public kuonyesha na venye VJ Patelo anajaribu kujivuta karibu na wao. Naambia ni mwecheche na ndio game imeanza. Wrong Turn Family versus 34 Brick. Nani mbaya? Ukiwa hapa na Day Ghetto Icon na kuletea the whole story, na usibanduke yama.